Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi.
Kwa hakika nimefarijika kwa namna washiriki mlivyojitokeza kwa wingi katika mdahalo huu na hasa wanafunzi wa vyuo vikuu. Ushiriki wenu mkubwa ni ishara ya uzalendo wenu na utayari wenu wa kufuatilia masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo na mustakabali wa nchi yetu. Kwa kuzingatia tulipotoka, tulipo na tunakoelekea, mchango wa wanawake unajibainisha wazi. Historia inawataja wanawake mbalimbali walioshiriki kwa hali na mali katika harakati za kupigania uhuru wa iliyokuwa Tanganyika na kuleta mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Aidha, wanawake walikuwa na mchango mkubwa katika kufanikisha kufanyika kwa muungano wenyewe ambao mwaka huu wa 2024 unatimiza miaka 60 ya kuasisiwa kwake kwa mafanikio makubwa. Naomba nichukue fursa hii kuwataja wachache kati ya wengi walioshiriki harakati za ukombozi, wakiwemo Bibi Titi Mohamed, Biliti Kidanka, Bi Mwani Telesa, Bi Mwana Makuka, Bi Siti Binti Saad, Bi Fatma Amur, Bi Lucy Lamek, Bi Mtumwa Kitete, Bi Tatu Mzee, Bi Hadija Jabir, Bi Mariam Mohamed, Bi Mtuma Fikirini, Bi Salama Mzee, Bi Sofia Kawawa, Mama Maria Nyerere, Mama Fatuma Karume na wengineo wengi. Wazee wetu hawa ni mfano mzuri wa wanawake waliojitoa na kushirikiana na waasisi wa taifa letu katika kuwaletea uhuru wa Tanzania na hatimaye muungano wa nchi zetu. Hivyo hatuwezi kusahau mchango wao katika maendeleo ya yetu ndani ya miaka 60 ya muungano wetu. Muungano wa Tanzania ambao unatimiza miaka 60 ya kuasisiwa kwake umeiletea sifa za pekee na heshima nchi yetu. Aidha, muungano wetu umeleta faida nyingi za kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa wananchi wa pande zote mbili za muungano. Dhamira njema ya waasisi wa taifa letu ya kuunganisha nchi zetu mbili imeendelezwa na viongozi wa pande zote mbili za muungano kwa kuhudumisha na kuimarisha kwa kuzipatia ufumbuzi changamoto zilizojitokeza hadi sasa na hivyo kuufanya uwe imara zaidi. Sisi viongozi wenu mliotupa dhamana ya kuziongoza serikali zetu mbili, tunatambua wajibu wetu wa kuendeleza jitihada za viongozi wa awamu mbalimbali waliotangulia na Watanzania kwa ujumla katika kuhudumisha, kuendeleza na kuimarisha muungano wa Tanzania kutokana na manufaa yake. Hivyo, napenda niwaahidi kuwa tutaendelea kuchukua hatua za kujadiliana na kuzipatia ufumbuzi changamoto za muungano zilizobaki.
Ndugu mgeni rasmi, kwa niaba ya wanawake nachukua nafasi hii kuwapongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na wewe Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi kufanikiwa kuzisimamia serikali zote mbili katika utekelezaji wa masuala ya muungano kwa ufanisi mkubwa, ikijumuisha kuimarika kwa utaifa, umoja, amani, utulivu na hali ya maisha ya wananchi kutokana na ukuaji wa uchumi wa pande zote mbili za muungano.
Hii furaha mnayoionyesha leo, hii inayoonekana hadharani, muitafsiri furaha hiyo na kuibeba kwenye nafsi zenu, na ninyi msiwe maadui wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na ninyi msiwe maadui wa Rais Mwinyi wa Zanzibar. Nategemea hapa tutapata pia mada nyingi ambazo zitaendelea kudhihirisha nafasi ya moyo wa mwanamke kuelekea chaguzi ya mwaka 2025 na kuendelea. Msiwe maadui wa marais tulionao leo, bali muwaunge mkono kwa ajili ya ushindi na amani ya taifa letu. Asante.